Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Simple and clear. Unasema ndio hii ticket. Kuna jamaa ana verify hii ticket ni ukweli, ndio hii ticket. Unaambiwa pita hapa. Mafans wote walikuwa wanaambiwa pita hapa. Hakuna ati mimi ni special, sijui najuana na nani. So unapata hiyo story ya security itakuja wakati security officers wetu wote watatrainiwa, steward watatrainiwa. Alafu kuna kitu inaitwa branding. Kama ni security officer unabrandiwa kama security. Sio kama unanielewa?
Mm.
Hawa wase waitwe expert wa police, walaitwe expert wa CAF, wa nani nani, hata watapewa mpaka cert. Hawa wase ndio watafanya job. Do you know that? Mimi niliulizia wale wase walikuwa wanafanya volunteer ile kwa hiyo channel. Unajua walikuwa wanalipa pesa ngapi? $1,000.
Kuja asa wajuagi mathiri zinaja ajui like booze zinaja mpaka unajishikilia hivi.
Mm.
Kumbuka sisi manini kuna shuka na kuna swali walikuwa wanapandaga Kenya Bus kitambo. Yuko kwa hii mlango, kondakta akikuja na shuka anaenda kwa hii mlango ingine.
Anaenda huko mbele.
Ilikuwa so acha tuangalie sasa AFCON 2027, yes? Biggest challenge unaona tutakuwa nayo nini Kenya? 'Cause from the outside looking in, mi nasema transport na security, but wewe unaona nini uliona Morocco ile unaona itakuwa very hard ku replicate hapa Kenya?
Yeah. Mm.
Sidhani kama itakuwa hard, inaweza kuwa tu na challenge because we are hosting for the first time. Sasa napatia gava PR. Unajua pia wewe kama host nation lazima uko proud, tujiamini.
Yes.
Kenyans wanauza vibe na experience. Unakumbuka kitu imehappen hapa tu Nyayo. Wasa walikuwa wanajaa juu ya rugby. Kuna mafans wa Kenya wanapenda sports. Hiyo vibe tu ndio ilikuwa imeshuka chini kidogo. That's why unapata sometimes unapata study haijai wasee because msee amekuja maybe study alipata experience mbaya.
Mm.
Ama anasema akikuja kuna ile fee ameshauziwa. So wasee wanataka kuliko mtu associate na hiyo noma, ana avoid kabisa. So noma yetu sana anasema inaweza kuwa ni, but it can be a challenge to us. If gava vile ilikuwa inazungumzwa na promise wanasema watatengeneza railway transport, because kuna kitu inaitwa tram Morocco.
Mm.
Tram ni ile train inatembea, nadhani umeona New York.
Zile tram katikati inatembea tu kwa road.
Katikati ya jiji.
Imagine kuna tram inatoka for example Rabat, ama inatoka hapa Nairobi CBD, inapeleka wase
Hakutakosa fala iko kwa comments akikumbusha ni tram.
Ni tram.
Hakuna p hapo at the end.
tram,
Akosagi. Yes.
Iko sawa.
asikuja kanikosoa maze, pole bana.
Yeah. Wacha tu nini.
Sawa sawa. Inadepend pia shule gani ulishia.
Mm.
But
Azi plus kama experience bora usharam kwa
Bora usha ride kwa hiyo tram.
hiyo
We bora usha
hiyo.
tram.
ride.
Ujaweza kubamba mpaka uite Trump. It feels like the White House.
Exactly. So utapata jamaa na kukosoa yuko tu goke rapo tu ongwaro yuko jo iko nini hapo, alafu kidogo hakuna, huyu
Yeah.
Huyu anajua nini huyu?
ajui, wacha nimpashe.
Wacha nimuongeleshe.
Wanakuwaga na hizo.
Najua ni poa pia unajua.
So Trump unasema?
Tram ilikuwa kuna msanii alikuwa anachukua kama sema for example hapa Tao. Imagine anaweza lipa 70 bob ama 60.
Kutoka?
Kwenda kama kutoka Tao, sema for example Tao.
Yeah, mpaka?
Ile Tao inakuanga Kenol huko.
Oh.
Ukipita Thika huko mbele huko inaenda hivyo.
Mm.
Na ujue kwa kila station after 5 minutes tram ilikuwa inasimama, ilikuwa inasimama, inasimama.
Inakuja.
So hiyo ni kitu nasema wali get it right when it comes to transport. Like mi kama najifeel mimi ni special aje, niko na gari yangu personal, naweza drive. Kwa study kulikuwa na options. Kulikuwa na zile estate mwenye for example kama hapo unaingia Nyayo, hizi estate ziko huku zote Nairobi West, walikuwa wametengeneza parking enough. So mimi naweza kama na gari yangu nikapark. Alafu wase walikuwa wanaweka neighborhood yao wazi. So mimi naweza ingia na gari yangu ni park hapa tu Nairobi West kwa estate, niwache gari nitoke. Ama kwa study ulikuwa unaingia una park. Kulikuwa na ma underground basement parking. Ama wase walikuwa wanawacha gari, kulikuwa na hiyo tram sasa. Inakutoa kama ni hapa Nyayo, inakutoa wapi, inakutoa wapi. Alafu kulikuwa na option ya train. So mimi naweza funga job yangu 5 na kwenda kuwai game Mombasa. Na Mbogi, nitaingia train yangu, niingie train inishukishe hivi.
Mm-hmm.
10 minutes natembea ndo ile study. Nitakupa ile footage.
Yeah.
Unaweza ona train ilikuwa hapa, study ndo hiyo.
Mm.
So hakuna story tena ya ule msa alikuwa na drive, maybe alikuwa anaambia wacha gari mbali. Ndio nilikuwa nakwambia sasa alikuwa anaacha gari kama T-Mall.
Mm-hmm.
Wase watakuwa kama hii gava itachukulia serious, wase wanafaa kuacha gari hata sio Garden City, wanafaa kuacha gari Muthaiga ama pale KWS, wase watembee.
Yes.
Because hawa wase walijua tuna come ku experience AFCON, wacha tu experience AFCON. Hiyo kutembea ndio ku experience.
Mm.
Alafu unapata surrounding ya study. So kama game iko Nyayo, surrounding yote, estate yote ilikuwa na entrance. Si ati mnaambiwa na serikali pita hivi, zunguka hivi. Mimi nikitoka kwa gate yangu, nikitoka hivi kwa estate nitapata picha.
Mm.
Nikipita hivi chini kuna basement. Unaweza pita basement initoe kwa hizo mahighway zote mangori, nitoke kwa gate ya gate na nimesha tagiwa, nimeskaniwa, naingia tu study.
Mm.
Mm.
So nadhani challenge kubwa nayo sana ni transit. But gava ili promise ikasema itaweka hizo transport system.
Mm.
Mimi ningependa sana, yani ningependa sana hizi gari za electric buses zitengenezwe kama seme so ama 50 ama kadhaa tu for AFCON experience, so that ule mse anatoka home leo anataka kuja game AFCON, ama ameingia Kenya leo anataka kwenda AFCON, wakuwe na specific area. Kama ni ile railway ile ilitengenezwanga ikafail, mtuangaje
Mm. Railway gani?
hapo railways, kuna kitu ilitengenezwanga hapo ka stage fulani hapo ikafail,
Mm. Oh, yes, je.
Mm.
ya matatu hiyo, ilikuwa matatu
Oh, railway terminus hapo. Oh,
Mm.
hiyo
hiyo
Mm.
ilifail.
stage eh.
Mm.
Waweke vitu kama hizo, yani ikuwe specifically for AFCON.
Eh. Mm.
Mtu akiingia hiyo basi ameingia kwenda game, either inakupeleka Raila Odinga Stadium, inakupeleka Kasa, kama Nyayo host game inakupeleka mahali kuna game
Oh, okay.
Mm.
fast. Because nilikuwa naona wase kitu walifanya na transport. Wewe sasa ulikuwa na move, hakuna ati Brazil tulikuwa tunafriziwa, unapata kamemo 6 am, hakuna kupita Thika Road. Kuna hizo nonsense.
Mm.
City ina operate like any other city.
Mm.
Like kulikuwa na options. Sisi hatuna options. Sasa nikiambia msee mbio ikitokea sasa hapa Nairobi West, naambiwa siwezi pita roundabout.
Mm.
Tunafaa tuko na hizo alternative. So gava kuto interfere na operating system ya Nairobi, watu wasikose kufanya biz hustle, watafutie wasee alternative, either routes ama alternative transport system. Either ni unaingia training na kupiga bypass, ama
Yeah, I think.
Mm.
watu watakuwa wanasema ni aje kama unaenda Talanta, zitakuwa zinatumika tu bypass peke yake ni za hizo, because hiyo ndio challenge ya kwanza mwafu nadhani tutakuwa na ngori nayo,
Mm.
Mm.
either ku access stadium, because mimi nikikuwa Morocco nilikuwa naweza attend two matches. Kuna game ilikuwa inaanza saa ngapi? Kuna game ilikuwa inaanza kama 6
Mm.
Mm.
ama 7.
7. Kulikuwa game ya 7, kulikuwa game ya 8.
Kuna nilikuwa na
Ama ile gate ya game ya 8 na ile ya sijui 11. Eh.
imagine nilikuwa na cover game mbili.
Mm.
Nitaenda ni cover game moja, nifanye interview nimalize, niende stadium next, nifanye game ni cover, ama naweza toka hapa niende Nakuru ni cover game na nimalize kila kitu, nikimaliza nirudi home, narudi home safe.
Mm.
Sasa hapo ndo story yako ya security na come
Mm.
Yes, kuzio sasa ndio kitu lazima nikuulize.
biggest, because umeona video ime happen jana, wasana nyang'anya mabag, mademu nyang'anya mabag.
Mm. Yeah.
Sorry jo. Eh.
Mimi nimekuwa na tenje yangu iPhone 17 Pro Max,
Mm.
Mm.
hakuna mahali nimetembea na hii simu nikakuwa safe.
Morocco.
Mm.
Nilikuwa naweza kuiwacha chini hivi, hakuna mtu anachukua, ni Morocco.
Mm.
Since ni arrive bro, mtu akirokota simu yako leo hivi Morocco, anapelekanga wapi? First thing, peleka kwa police station. Kuna ma station ndogo ndogo hapo tu area area, anapeleka anasema hii nimerokota, sijui ni ya nani, ndio hii hapa. Bro, wewe utakuja ureport, utaenda station wakwambia simu yako verify, kama ni Face ID ufungue nini nini.
Mm.
So nilikuwa na shoot content na simu yangu, but hauko ile wasiwasi bro.
Mm.
Si ati wasee wanatumia simu mbaya, wako na masimu zao, lakini hawataki kukuibia. Kuna sheria imewekwa pale. Wasee walikuwa honest, yani mat kama ni taxi kama ni 30 dirham, msana anakuambia ni 30 dirham, utakumtip ni wewe ati ndio maana nimekwambia hiyo 70.
Hakuna kuhai kati juu watu wamekuwa wengi.
So gava ikisema inatengeneza transport, then watengeneze a fair price. Yani kama journalist waliambiwanga hii basi imesha sotiwa hizo ngori, hakuna story utaitisha sahi taxi msa kwambie, but kuna zile taxi ziko za take advantage, zile zinafanya tu za zile ziko kwa system, but asinge kuibia hivyo.
Mm.
Mm.
So transport za kwa ngori. Security, tukuja kwa security, ndio maana nimetumia simu yangu example. Nilikuwa na shoot content, naingia kwa mafans, naingia kwa mafans hapo nje, naingia kwa study, nazunguka kwa street nikirecord simu yangu nimeshika hivi. Hapo ukisikia kelele ya nduthi tu hivi una freeze, unaangalia.
Mm. Mm.
Mm.
Nduthi ilikuwa zinanipita. Uloko wako willing kukusaidia kushikia kamera ufanye content.
Mm.
So security wise itakuja hivi, either wasee watrainiwe specifically for AFCON. Officers wetu wanakuanga very excellent when it comes to implementing ideas ama kuimplement orders.
Mm.
Kwa sisi Africans sijaelewa mpaka leo hii. Yes, kutumia force ni poa, but extreme force sio poa. Tumeona upige mtu rungu, ama upige tear gas. Ama ndio msee move. Morocco after game wasalu kama onyesha njia. Askari ako tu pale anakuambia hii ndio exit. Wase 100,000 wanapita hiyo barabara. Unaenda kwa train wanakuuliza uko na ticket. Kama uko na ticket priority ingia. Kama ulikuwa unataka kubuy ticket wanakuambia wacha jamaa wa ticket kwanza waende. Because unataka kubuy ticket na hakuna train yako, utangoja train ya saa 5 saa 6. Mimi kama nibuy train yangu 9, ticket yangu 9 na niko kwa train. Mimi mwenye train yangu iko sahi nafaa kupanda napata priority niingie. Mwenye sina naambiwa niaje ngoja kidogo hapa kando. Na soko discipline una hold. Hata sisi tunashikia mtu rungu. So the thing is officers wetu wakikuwa training wapoa. Simeni hawana knowledge, wako very smart. Waoneshwe kuhandle wase. Yes, tulikuwa na by the way, tulikuwa na maofficers walikam Morocco, tulipatana na delegate ya Kenya by the way, LOC committee ilikuwa huko. Unaona kina Musonye, kina Mariga, kina wase kadhaa walikuwa huko. Walikuwa wamekaa mkulana. Una get? But ukiangalia nimeingia hivi mwafu, naenda game, nimevaa tag yangu. Nikipatana na security pale kwa estate. Umeona kama sasa for example estate Nairobi West, mada wapi? Unaambiwa tu ukweli ni aje, unaenda game. Unaenda game, wapi ticket yako? Simple and clear. Unasema ndio hii ticket. Kuna jamaa ana verify hii ticket ni ukweli ndio hii ticket. Unaambiwa pita hapa. Mafans wote walikuwa wanaambiwa pita hapa. Hakuna ati mimi ni special, sijui najuana na nani. So unapata hiyo story ya security itakuja wakati security officers wetu wote watatrainiwa. Steward watatrainiwa. Alafu kuna kitu inaitwa branding. Kama ni security officer, unabrandiwa kama security officer. Hata kama umevaa civilian, mtu anaweza tell huyu jamaa ana cover. Unaelewa? Kama ni steward, ukiangalia wale mambo walikuwa wanafanya volunteer, walikuwa wanapigwa mpaka ma reflector, ma raincoat, manini. Yaani huyo jamaa akuulize mambo mob. Journalist pita hii side. So security itakuja iko challenge wakati tuna allow sasa nduthi ama mavijana ama tunaleta mbogi wajaze study.
Mbogi, yeah.
Ati mheshimiwa fulani ametoa mbogi yake ya mtaa yake, amewapatia ticket wakuje waimbe, wamsifu, waseme huyu ndio nani. Hii ni football. Fai kuweka politics kwa football.
Yes.
So nilikuwa nasema story ya security, ukiangalia officers wao wote, kulikuwa na wao wote, wale wa kufagia, wale wa kutumia force, wale wa farasi, wale wa kufanya fujo uone, wale wa kupiga wasee.
Mm.
All those forces zilikuwa kwa ground, mpaka majeshi, intelligence ilikuwa pale.
Mm.
Yaani tu wasee wana detect kila kitu, yani ku make sure kila kitu iko rada. Mpaka ule mkubwa wa security nadhani alitembea kwa study.
Mm.
So the thing is, when it comes to angalia issue yetu ya security, first of all tunafaa tu wale vijana tunafeel wanaweza leta vurugu ama wale wase tunajua wanaweza take advantage of situation, tunafaa kuweka busy.
Mm.
Kwanza first of all kuweka busy mtaa. Wewe unatoka area gani? Buru, unatoka Dando, unatoka wapi? Saa huna shughuli. Tunaweka fan zone mtaa yako na nyinyi ndio mtakuwa mnachunga hiyo mtaa, mnachunga hiyo fan zone. Unaweka busy na shughuli.
Mm.
Ya pili, tuna work na community ku make sure kitu inakuwa successful. Ku work na community inamaanisha apart from ku create opportunity, community ndio wanajua nani huleta noma, nani wanaibianga watu, nani wanavutanga vurugu, nani wakipata kitu wanaweza haribu. Because ukiangalia hizo do yote imewekwa pale, equipment, stadium, hakuna hata Morocco ilikuwa ina lose final, but hakuna hata mtu alingoa kiti.
Mm.
Hakuna mtu alienda akavunja gari ya mtu akaprotest.
Yes.
Detailed.
Yeah, unaona hiyo CHAN vile watu walivuruga, tukapigwa mpaka fine na unakumbuka ilituchomea picha mbaya.
Sana.
Lakini unaona wewe ukiingia Morocco, the kitu vile umedetail poa, the first thing ulifanya vile ulitreatiwa, ukafeel kweli umefika wapi?
Okay.
Morocco. So it was about kuuza Morocco as a country. Unaona? Ndio ndo kitu si fail hapa. Tunajua tukihold event kama CHAN, ni mpira tu itaisha.
Yeah.
Tunasahau the bigger picture ni kuuza nchi.
Country.
Any big hata Olympics, that's why watu bid, because unauza image ya nchi.
True.
Tournament ikishaisha watu wameenda. Sasa kuna watu wengine wanakam.
Tourist.
Matourist. Na wanakuja for many many years. Yote mia nakumbuka hiyo time AFCON ikiendelea, nilikuwa na mabeshte zangu wa Dutch. Walikuwa Morocco na wabamba. Alafu wangeweza rudi kwao juu flight huko airport, winter snow. Ikakuwa easy travel.
So walikuwa na extend huko sherehe.
Next time Morocco, alafu iko hapo juu ana complain, mimi naambia I wish ningekuwa wewe. Ni enjoy hiyo mambo iko Morocco, unaona? Na si tunaona.
Unajua
Wewe ulikuwa huko.
Yes, unaona kama Morocco walikuwa na, for the first time in history, walikuwa na 20 million tourist.
Yeah.
Oh.
Hiyo tu December hiyo AFCON. So wase pia wanafaa kujua vile umesema tu, we are selling our nation, we are selling our country. Yes, we are here to host the nation. Kwa Kenya ni watu wana, alafu angalia Kenya. Kenya ni nchi moja iko very unique. Kama for example leo hakuna game, msana anaweza ingia Safari Walk ama ende National Park ama ende pale Muthurwa kule Mtura. Huyo ni mgeni, ama ingie matatu. Anaweza experience. Huyu mtu amekuja kutembea Kenya. Fasting. Kenya ukiangalia food, kuna variety.
Yeah.
Msa wa West Africa anaweza fit, msa wa Europe anaweza fit, culture yote anaweza survive Nairobi. Angalia Wakenya wenyewe ni watu welcoming, ni watu wako na vibe. So msa akikuja experience, akikuja AFCON Kenya, tunafai kuwa among the best AFCON. Wachana sisi kwenda study, kujaza study, kupiga kelele. The experience inafaa ikuwe top notch. But sa noma inaweza kuja ni wakati si tukose kudeliver in terms of quality. Ukiangalia kama CAF officers wamekuwa kitembea, wameinspect Kenya, wamesema for the next 8 months zitakuwa ziko ready. Wameenda Uganda, Uganda kuna noma. Hata nimeuliza journalist fulani best yangu, hebu niambie ni ukweli, akasema oh ni rumors, mwingine anasema ni ukweli. Ile study yao wameamua change vitu. Unasikia media tribune ni kidogo, unasikia players room ni kidogo, yani ni small. So tusicompromise job.
Tusi compromise, true.
Tukisema tu tunafanya mwaf, yani tukisema tunafanya quality job, wasata have the best experience. Hapo jana mnaona wanazungusha zungusha watu, hata nilikuwa naambiwa Morocco vijana walikuwa wanaibianga watu before hata nika Morocco, like kama one year down the line wasa walikuwa wanaibianga wasee.
Oh, Morocco, eh?
Walikuwa wanaingianga street wa vijana wanaibia wasee. Si ati shida haiko Kenya, iko kila mahali.
Oh.
Because hao youth pia hawako na shughuli. First thing. Second thing, nilikuwa naambiwa Morocco ukikuwa youth ni vitu mbili tu, either upate job huku Morocco hivyo ama uende nje. So unapata gava ilikuja ikasema ni aje ina create wasee job opportunity. Na unapata mavijana wengi wale walikuwa wanakuja kuiba tao walikuja wakashikwa. So unakuja kuiba hivi na nduthi yako tao, umekuja kuibia wasee tao, unaibia wasee una nini nini. Ulikuwa unashikwa unapelekwa kama kodiaga. Unafungua huko. So wasee walishindwa kutoka home kuja tao kuiba because ilikuwa normal. Alafu walikuwa wamekuwa busy. Alafu wali work na professions. Like kama mimi ni docket yangu ni ya security, mimi nime handle security, najua mambo ya security, mimi na handle ticket, najua mambo ya ticket. Si hatukuwa hati Morocco hakuwa na noma ya ticket. Sasa walikuwa wanakosa ticket. Tickets zilikuwa sold out. Morocco walikuwa na buy tickets zao zote. Sasa unapata wakicheza na timu nyingine inabidi federation find a way kupatia hawa tickets because huwezi kuwa kwa stadium tu Morocco peke yake. Unaelewa? But so kucompromise job in terms of preparation lazima tukuwe na quality. If government inataka kuweka transport, inataka kuweka mtu pale anasimamia security, ule msee ako pale kwa committee ya local organizing committee anafaa kuwa na info, much info. Asikuwe pale juu ya sitting allowance, juu ya mshahara, juu boss fulani amemweka pale atampatia kazi ya branding. Sawa, tunafanya busy, yes, ni busy opportunity pia wase wa grow wajijenge, but at the end tunafaa kudeliver
True.
Unafikiria?
Ninaanza na from the airport.
Yes.
branding.
Wacha unaona hata KQ tu, juu KQ ndo official airline yetu ya vile watakuwa wamejibrand hiyo time ya AFCON. So that mtu akiingia KQ na yuko London ama yuko New York ama yuko anywhere in the world, anajua kuna shughuli ya ball, AFCON inaendelea wapi na vile anatreatiwa.
Inakuja next year.
Then tukiland airport, hiyo treatment na vile ita extend mpaka I think pia kutakuwa tu na ile watu wanafaa wafundishwe, watu sisi wenyewe,
Mpaka AFCON ishe. Sasa ni watu gani wanafundishwa nchi yako?
upende nchi yako at that time.
Uzalendo mbele.
Na especially hiyo time itakuwa ni time mbaya juu time ya campaign.
But sasa it's too late. Sasa unajua ni late. Angalia sasa hii AFCON iko next year. Conversation gani tuko nayo online mwafu? Ni Kenya na host ama host, wananyang'anywa ama wanyang'anywi. Hizo conversation inafai kukua.
So ikuwa.
Sasa hii conversation inafai kuwe ni anthem ishatoka mpaka saa hii.
Nafaa kwa tushailock.
Wewe unajua mpaka saa hii kuna hiyo conversation, nani ataimba ngoma East Africa? Why? Because kuna hiyo mvutano, either kuna wase waja agree kwa budget ama kuna mse anataka mse fulani, mse mwingine anataka mse fulani.
Yeah.
Niambie mpaka saa hii mbona hatuna anthem ya AFCON? Niambie mpaka saa hii KQ inapiga raundi haina branding ya AFCON.
Yeah, of course, true. Mwaf, kuna event tuliendaga na wewe, unakumbuka ile Mamas?
Ile kitambo ikihostiwa Kasa.
Kasa.
Hiyo ndo the best organized event ishaenda Kenya. Na ina resemble hizo tushaenda international. Cause ilikuwa ukipiga, unakumbuka mwafu, ukipiga tu kona ukiwa hiyo Thika Road, gari tu mnaenda tu up and down, but ukipiga tu kona hiyo kuingia Kasa, already ushasimamishwa.
Hapo Roysambu.
Wanataka kuona kama uko na sticker kwa gari, kama uko nayo unaambiwa hivi, kama huna mnaulizwa kama mko na za kuingia, drop off.
Mna drop your drop off.
Kama mna, the minute umefika tu vi parking umeshuka, watu washatokea, ni aje, very polite, courteous, ni aje, nyinyi wa side gani?
Wanakusaidia.
Walikuwa naona si tulikuwa na ticketing, wanaangalia, mnaambiwa huko huko huko.
Tickets na red carpet pale.
Kuna mali tulifika sasa unaulizwa tena mnazipresent VIP, si tulikuwa VIP, tukaambiwa twende hivi, wale si VIP mnaenda hivi. Mpaka kuna jamaa anajaribu, nini ni kusijui, Wale watu wako very courteous. Huko hakuna mambo ingine, hawakupatii time ya kuargue na kuleta fujo.
Hakuna mahali mnapatana.
Tukienda huko VIP tukiingia, unaambiwa mali unakaa, unapata mpaka Kenya tukiamua kukubehave watu behave.
Snacks nini?
Kumbuka mwafu tulipata kwa kiti umewekewa kapilo, umewekewa gift bag, nini nini, uko
Gift. Nani atakuwekea?
Yeah.
nazo.
Ai.
Ile pande ingine ukiangalia unaona VVIP, kumbe kulikuwa na another VVIP maliki na Chris Kirubi walikuwa marehemu.
Vile tu umesema tukiamua
Tukiamua.
Tukiamua.
cause hata nini, hii of course haikuwa public event, but majuzi ilikuwa ni nini, Soul Festival. Ushaona wasa walikuwa wanasema juu ya Soul Fest. Soul Fest ilikuwa very organized. Unajua, like everything was organized to kumbuka concert ya Sake kulikuwa na stampede.
Detailed.
Soul Fest hakukuwa na nini ya stampede, because the organization there hakukuwa na vile mtakaa mcrowd hapo mpaka mwanze kukanyagana. So we know that it can be done in Kenya. I think mi shida yangu bigi kabisa ni security. How will we handle security? Because nduthi zimejaa kwa barabara. Niko na chiki Ruto, kuna speech ya Ruto ya jana, and one thing you have to give credit is Ruto knows the things to say. Najua. So alikuwa anasema vile wase ata make decisions even hata kama ni unpopular, but we have to make Nairobi be a great city. Najua. So one of the things alikuwa anasema ni wase wakikuja Africa, yani Kenya, au mse atasema alikuja Kenya, but the only place alikuja ni Nairobi. So that means that Nairobi has to be in such a way that mse by time anaenda na positive, sindio?
Feedback.
Yeah.
Sa alikuwa anabonga juu ya security, and security is such a big issue that hatuwezi acha kuku hivo. Jana tu nilikuwa nimepost video fulani ili happen, is it my side za South Sea, ile unachiki msee yuko kwa simu, alafu ulicheki msanduthi anakam anapiga kona alafu anaisnatch.
Yule mzee wa Muislamu. Akamwona akawa,
This has to stop. And suifanya inakaa ni kama ni impossible. All tuna need tu ni leo crackdown ni CBD, tuna deal tu na wezi wa CBD, sindio? Then the next by time mtashika so many people kwa CBD mpaka wase waogope. Unajua naturally vile wase uogopa, wase wataogopa like hii hapa hakuna mtu penya.
Wase urudi nyuma. Wanarudi mtaa, wanarudi kiba mtaa.
Then uende west, sa hiyo CBD mmewa reduce, mwanze kwenda kwa mamita, before you know it wase wamestop. Unajua kitu wagani, if you let it happen for so long.
Yeah.
Hasa wanduthi ni wangapi wameumia? Ushachikiki South America wasanduthi umia hiyo kuiba simu. Unaonaga wamesimama hivi wanarob kutoka kwa msee, mswandaye na kama napita nao
Pita nao.
Tena.
waga. Yani South America inakuwaga ni dangerous sana kuwa mwizi kwa nduthi.
Nonsense, nonsense. Ama anauliwa hata.
Yes, ni mwizi kabisa kuwa mwizi kwa nduthi.
But
Sisi hatusemi ifike hiyo level, like tunasema ni there needs to be consequences. Na wase wa nduthi Kenya, wezi hakuna consequences, wase wa kuchoma mandae hakuna consequences, sa nini hakuna, wase wa ku ride on the wrong side of the road.
sasa
Ushaonaga vile msee iko kwa side yako, alafu inabidi wewe ndio ujihumble.
Kweli.
Unacheki? So hizo vitu zote lazima zichange.
Aya. Kwanza waganoma sana ya nduthi, but huko nduthi na kam unamwashia taa pia anakuashia taa, alafu sasa unamuuliza bro,
Yeah.
Rada.
alafu anakuuliza "Ai, barabara wenye watu wa magari fi."
Finya finya hapo kando, finya hapo kando niishie.
But cheki kitu imehappen juzi, jamaa waligo wali run riot all over the city.
Yeah, yes.
Si nilipitana nao, mi nilikuwa
After concert, after nini, event ya rais.
Exactly, walikuwa all over. Ni hii kitu nimesema na nasema hawa ma na unaona ikigrow mwafu, na nilikuwa nisema kwanzia ile time ingine goons wanaendelea wakikuwa bolder na bolder na bolder.
Yeah, kitambo sana, yes.
But unajua kuna countries mwenye, okay, I know itakuwa harsh. Wakenya wanaweza kuni attack.
Mi hutumia nduthi, by the way. Hata si kama na nduthi, nimekwambia sivyo tuna.
Yes.
Yeah,
Mi move na nduthi mostly, gari I rarely move na gari.
but bro, hata si tumebaia vijana wengi nduthi.
Na ni poa sana.
Yeah.
But for us to move kama country, kuna sacrifices.
Lazima. Nduthi ni one of them.
Na one of the sacrifices, by the way, hata sio nduthi peke yake. First of all, hatuna best transport system.
Yes.
Hiyo nitakwambia free. Wewe umejaliwa uko na gari, kuna msee ako na gari. Yes, ata drive mpaka job, ama ata drive guys weekend. But ule msee anajenga hii nchi, anamkanga 5 asubuhi daily. Anaenda industrial area, anaenda Kamakis, anaenda pale Muthurwa kubuy shopping. Apeleke mahali, ana survive na hiyo nduthi. Either ni kijana wa nduthi ampeleke kwa market asubuhi, ama aende na matatu afike kwa matatu, ule msee wa nduthi amdropie mali ho. Wale wase wanafanya transport legit na nduthi, wale wanabeba either wase na wako kwa hizi wenye hizi online apps ama delivery, ama wale wase wanafanya private maybe hizo governors angalia vile inaweza kuidentify na wasaidiwe.
Ma deliveries, eh.
But hawa wase mwenye sasa mwafa anaongelea, unajua mimi naweza kuempower nikakupatia nduthi 150,000 uchukue nduthi, but wewe uko na agenda tofauti. Wewe unataka kuingia kuibia wasee.
Nataka kuiba.
Noma inarudi wapi? Sisi inarudi wewe mwafu, niambie Mkenya mgani leo atatoka akona 50,000? Kuna watu hawezi afford 50,000.
Yes.
Kuna mtu akona 30,000 ama 20,000, ama avumilie achange for 6 months apate 20,000, aende buy a brand new shop, aende kwa brand new shop abuy a brand new phone na iko na receipt legit. But kuna boy wangu anajua boy wangu anajua boy wangu akona deal, atamletea simu ya deal. So hiyo market tunafaa tuifunge, because mimi nikikwambia wewe nitafutie tu simu mbili, nilete simu mbili, wewe umeambia ule boy wako usiingie ground mazao nitafutie simu.
Yes.
Mimi nimekuwa victim wa kuibua simu na nduthi. Nadhani hata wewe unajua hiyo story.
Yeah.
Mimi niliibwanga simu, ndo nimechanga, nimebuy simu yangu ikaenda, ndo watoto wa iPhone sio kujangu akanishikilia mpaka leo wamenishikilia. Because wewe imagine, mimi nishaona mara kadhaa na nishaambia maboy wangu hao ni wezi, hao wanaenda kuibia huyu. Na wase wengi wana fall victim because not we have a lot in our head. Huwezi tembea Nairobi ukose kutumia simu yako.
Yes.
Huwezi kuwa kila saa unasimamanga kando unashika simu unaongea. Tusifike hapo. Unacheki?
True, true.
Sio poa. Sisemi ati washike hao vijana, watashika hao vijana mpaka lini? Aya, wale wanashika wanapigwa na uliwa, sio poa kuua msee, kuchoma gari ya msee. Gava inafaa kama na alternative solution. Na alternative solution ni nishaenda city fulani nimeambiwa nduthi haziingiangi tao.
Si unajua nduthi ziko zinaingia CBD. Sina nini aliharibu?
Haziingiangi tao. Nduthi kuna malikuwa naambiwanga nduthi ni za mtaa na wale wanafanya delivery wanaingia tao kwa maofisi wakipeleka. Uganda chaos kubwa, transport kubwa ni nduthi.
Nduthi, eh.
Na hawa wasee ni wa Museveni.
Si unajua CBD CBD hazikuwa zinaingia.
Na hao ndio wana host tena AFCON.
Si Sakaja ndiye alianzisha hizo.
Yeah, zilikuwa zingi.
Sakaja alinini.
Yeah.
So yeah, hiyo ni video tunabonga juu yake. Hii ndio ili happen hapa, ilikuwa South C. So nacheki so nduthi anakuja hapa, alafu wacheki vile u pretend.
South Sea, yeah.
Utacheki tu ameingia, nika walispot tu mse amevaa kanzu.
Wakati walipita ndo walimuona.
So au ingiaga tu unaweza pata wako shughuli yao.
Na wanajibrand mpaka ma outfit, ma truck, manini, unajua ni mtu wa right through genuinely.
But yes. Cause unacheki hivyo inakaa walimuona, cause pale ya kuwa utapata ni impromptu, ni ile tumecheki fala, tumecheki fala.
Ndio huyo, ndio huyo ameingia. Ndio huyo. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo ameingia.
Umecheki, yeah.
Alafu yeah,
Na huyo jamaa alikuwa amemuona, unajua.
Yeah.
inagrabiwa haraka.
Waka slow pap.
Alafu unacheki kuna gari inatoka hii side. Hiyo gari hata ikutry ku overspeed, kuspeed.
Yeah. Alafu kuna madamu nika alishindwa nini, aliwashtuka.
Yeah.
Lakini angeza, wajua
Kukimbia
Angeweza kudu chochote.
alishtuka lakini too fast.
kusaidia.
Yes.
Wakaenda wamevuka nayo.
It's so sad.
But hiyo time, kuna next year AFCON ina clash na elections. Na tumeona kitu ina happen na makampaign zetu.
Cause AFCON
Jana umeona,
Itafanyika tu.
inaisha hii mwezi, less than a month ni election.
yeah.
Lakini nadhani date za AFCON vile mambo ziko online watasongesha mbele ndio AFCON ishe mapema.
Election.
Ndio sawa, sasa itakuwa either
Lakini
Zi, AFCON unajua ni country.
si not confirmed, eh? Not confirmed, not confirmed,
kumbuka CHAN,
Ni countries tatu. So haizi nini?
but wanaweza songesha mbele vile mimi naona.
Zi. Cause unajua wali
But kumbuka CHAN, Mwofu, unakumbuka CHAN? Unakumbuka vitu zilikuwa zina happen? Kila mhesh, all aspiring MCAs ukienda mpaka juu.
Anataka kura, anataka validation na hiyo ticket yake.
Kila na wale wako kwa ofisi, kila mtu na maticket, kila mtu na jeshi.
Anataka validation.
Watu wameenda huko, ni mwafu, ni mwafu, ni mwafu. Iko nini? So watu ni noma kila mahali. Sisi ni team kido, unaona?
So wale watu wanapenda game passionately, wanapenda football, hawako wanapata ticket
Yeah.
Kwani mimi sikuenda game na nilikuwa nimepromise son wangu ni aje, nitakwenda, sikuenda.
because utampeleka game.
Ulishangaa?
Mimi naweza enda game yoyote hizo noma, si tumegrow kwa hizo noma kuanzia mtaa tukienda Kothbiro, hizo ma game kubwa kubwa, lakini siwezi peleka son wangu sasa nianze ni kumput kwa hiyo risk ya uwezi jua huko mtatokaje.
Hakuna hata game moja uliona? Tear gas ikipigwa, maji nini?
Inakaa tu ni noma tu watu hapana.
Mm.
Next year tunataka vitu tofauti na ita take effort ya gava. Vile number one makarao, vile umesema makarao wa Kenya ni very professional, wakiamua wafanye shughuli watafanya.
Yes.
Then watrain pia watu wa NYS backup kuwasaidia tu na crowd control. Then watafute hizi
Private, yes. Kulikuwa na ma private wana handle.
ma private security companies pia waongeze another layer. Alafu sasa wachukue maboy wa mtaa pia ongeze another layer ya ma stewards, but wakuja wafundishwe PR kwanza, juu pale itakuwaga ni nini, hakuna hapana, ni ni aje, uko na ticket, ni ticket scan, enda huko hivyo tu, haina mambo mingi.
Basi sasa wewe toka hapa. Tata, sio?
Mtu akienda kuargue already shushi chap chap ushatolewa hapo, mambo imekaa, hakuna war, hakuna chaos.
Polite, hakuna war, hakuna chaos. But nadhani we don't have time. Because why I'm saying that, saa hii kuna wasee wamemaliza uni, wamegraduate. Let's just be real. Sometimes we need to be in this position to kusaidia wale watu wako pale kureason at times maybe. Ama we're not smart enough maybe. But the thing is, angalia wase wangapi wamegraduate this year, last year. Au wase saa hii hata si tu kuna job, either wanafanya internship, either wako kwa majob za brother yao, wako kwa hardware zao, wako kwa shamba za wazazi wao, ama wengine wanakaa na mabeste zao Nairobi wakitafuta job. Hao wasee juu ni fresh, hawako distracted na vitu mob. Ni mtu wako shule tu, ametoka shule, ako na simu yake nini nini. Gava ingechukua wasee, ingetafuta wasee kama 10,000, 20,000. Unacheki? Wa balance tu, wasee wali graduate, wasee wako mtaa, maybe NYS, variety tu, wasee wako willing pia mtaa, vijana wako willing, wali reform, wali change, watafute wasee variety. Wawapeleke kama ni hiyo camp NYS, wasee kama 50,000. Una get? Watrainiwe. Sio kama unanielewa? Hao wasee waitwe expert wa police, waitwe expert wa CAF, wa nani nani, hata watapewa mpaka sat. Hao wasee ndio watafanya job. Do you know that mimi niliulizia wale wasee walikuwa wanafanya volunteer ile kwa hiyo chana, unajua walikuwa wanalipa pesa ngapi? $1,000. Ile ya no, hii AFCON, $1,000. Hata kama ulifanya job yako iliishia maybe group stage. Unajua the more tunaona inaenda kukata chini. For example, kama ulikuwa base Nyayo, game za Nyayo zikiisha, kama kuna semifinal ama kuna quarter final ikiisha, yako imeisha hivyo.
Imeisha, yeah.
So alikuwa anapata $1,000 list. Nilikuwa na Mkenya fulani akaniambia alipewa 1000, anapewa $1,000. Hiyo ni karibu 130. Kama mtu anafaa kulipa 130 ama 150,000, wacha apewe 150,000. Na iko tu ni honest tu, imeingizwa kwa bank, analipa do yake na bank. History ya for example tuseme wewe ndio unalipa msee na simu, tujui hapa vitu zinaweza happen aje. Alafu unaona kwa sababu nakwambia hawa sio watrainiwe because watakuwa professional aje. Mtu atakuwa na ile integrity, atakuwa na ile guilt, ataona sifanyi job yangu because nikikuja nipate kido pale kwa ticket anascan wasee, kido anajua mimi ni mwafu. Sawa, sina tiko, but kido hizi ambia mwafu, bro hufai kupita hapa, ataambia wewe come nikuingize. So atatembea naye kama anaongea naye, anambrief, anampitisha, anampitisha. Sisi wa Kenya hatupendi kufuata system. Either tunakuanga tunabuy ticket last minute, either tunakuanga in a hurry, ama tuko na ile entitlement, mimi ni ofisi fulani, governor fulani amenituma, au mimi ni associate na hii serikali, inakuanga hivyo. So nikileta ule msee ametoka pale shule, nimemtrain for maybe 8 months, 6 months, nimemtengeneza uniform, nimemtrain, nimetengeneza, nimejenga, hata governor afai hata kama ni hostel. So anakaa nakaa hapo. Nakumbuka nikikuwa Morocco kulikuwa na basi kama 20. Mwenye ameleta maskari, mwenye ameleta ma steward, mwenye ameleta ma volunteer, mwenye ameleta media, mwenye ameleta watu wanafanya broadcast right, mwenye ameleta wale cleaners. So yani mtu akimaliza job, basi yake inampeleka kama anakaa hii area ya Buru, inapeleka route ya Buru. Si ati vile tunafanya kazi kwa media station ama media houses, unapata unamaliza job 10, gari inaanza kupiga watu Rongai, by the time inafika Thika Road ni 6 asubuhi ama 4, because system imefail. So kama ikiangalia ichukue hao wase, iwa train, wasainishwe contract, wapelekwe thorough training, wakuwe exposed, walete kama hizi games za Kenya Premier League, waanze kufanya practical, practical, waanze kujua kulearn, kuimplement ideas.
Uanze nazo, ehe.
By the time mtu anafika AFCON, unaona?
Ameshazoea.
Asha hizi jobs zinakuanga we kama ufanye juu ni do.
So hata mimi nikisema kwa group, we are meeting 6 am, mtu ataniambia nilikuwa Jogoo Road kwa jam.
Ah,
Atakuwa 6 ako hapo, 6 ako hapo na wewe. Job ikiendelea ajakula lunch, watu walikuwa na, mimi nilikuwa naona maaskari wanaletwa lunch.
Ah.
Umeona maaskari ofisa wamesimama na ilikuwa umeona kwa hiyo mlango kuna askari hapo.
Eh, eh.
Mwafa hapa kuna askari, hapa kuna askari, pale kuna askari. Hiyo ni nje ya stadium. Askari after two steps askari. So that akiletewa lunch na leader wake, ana break, anapatwa pale baga, anakula lunch, anarudi hapo kwa station yake anasimama. Kulikuwa na portable toilets kwa watu wanapita, mafans, maaskari hapo. Yaani mimi hakuna by any chance nimetoka kwa station yangu nimeenda kuchungulia maji.
Ingine true, true, true.
Una get? So nadhani tunafaa tuanze kuchange game yetu saa hii.
Ni na mindset, eh.
Mindset. Alafu pia Wakenya wafai kukubali ni aje, uko na tiko, sina hii tiko, siendi game.
Uendi game.
Naonea game mtaa.
Usianze hiyo story ya
Unaona kwanza umesema kulala, nakumbuka hiyo time ya CHAN mwafe, nimetokea hivi na dinga kidogo, jamaa fulani robo robo robo, so mi nikapigile pepo bila salamu tena, na nini nikawave, ai, nikaona mmenifanyia hivi sasa, nikasimama mali tu, amekaa meni aje, amekaa mpaka ile tag, we unaenda Thika Road? Nikamwambia, ah, mi siingii hivyo, mi naenda hivi West. Naambia noma ni gani? Ati yuko game jo, lakini amechelewa. No ni steward. Ndio maana unaona idea ya wawekwe mali moja, unaona.
Mbona wasibebwe na gari? Inamaanisha kuna do yao ama kuna mtu alifail mahali kanafaa kupatia transport, wapeleke study on time, wakasema jamaa wajilete.
But hata bala kuwabeba beba juu ita take time.
Inafaa hivyo.
Unaona the day before, sinyi mko game kesho, unaona leo mnaenda, kuna institute mob sana za gava, hata hizi ma YMCA, mnaenda mmechukuliwa, mna dozi za hizo hostel, mnalala hapo.
Ma hostel za gava ziko mob. KU.
Kesho yake game ni basi mwatoa hapo wote inawafikisha grao by game ni saa 10, saa 4 mshafika job.
Wasa walikuwa wanabeba saa ngapi hapo? Mimi nakwambia kweli, mimi nilikuwa naenda study mapema sana because nilikuwa nataka kulearn pia vitu zingine. Je, vitu zingine unaona una learn. Do you know that wale wasa walikuwa wanaekanga hiyo tent ya kucheck in security? Hiyo tent imekuwa hapo tangu day one. Kuna game, kusikuwa na game, hiyo tent iko hapo. Na kuna security inachunganga hiyo tent. So by game kama ni saa 10, by saa 6, saa 5 steward alishasimama hapo, anapewa lunch yake, atapewa chai ya saa 10 hapo.
Kitambo eh.
Game ikiisha hivi anapewa sapa. Sio tu wewe ni aje ishia home. Anapewa sapa, anaingia kwa gari anapelekwa. Hawa jamaa walikuwa wanasimama hivi, wana exchange shift tu. Ukisikia umechoka unakaa pale. Hawa jamaa walikuwa wanasimama hivi, unaingia, hakuna kusumbuana. Alafu wameweka ile kitu ya zigzag hivi. Wanakuuliza tu journalist his side, a fan his side.
You said.
Hakuna story mob. Na kama umefika pale unataka kwenda ticket yako inakwambia sijui ticket 16, anakuambia enda ingilia gate B, sio hii. Hakuna vile anakuambia pita hapa, pita hapa.
Na ni mapema.
Bro, na ukikuja kukaa kwa kiti nilikuwa naona kiti yako kama inasoma A3 ni A3 utakaa. Hata kama mimi nimechelewa, kiti yangu itakaliwa.
Hakuna mtu anakaa.
Lakini sisi tunasema wewe hauna kiti, kama nikuweke hapa media zone. For example nasema, una get?
Ah, hii.
So nadhani sisi pia tunafaa tuseme ni aje, tukubali kama Wakenya tuna ogava big load kama Kenyans, tusikuwe na failed AFCON.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Vile umesema hivyo imenikumbusha kuna hii footage iko inaonyeshwa ya, sijui kama mliona, ya Addis Ababa, vile
Tusichome. Yeah.
Nimeiona hapo online mzee.
president wa Turkey alienda Addis Ababa. Unacheki hakuna place yote ya nduthi kwa hiyo nini. Alafu Addis Ababa saizi ukicheki na kulikuwa kati na nduthi, but saizi kuna hiyo pedestrian walkway, kuna place nduthi inaweza tumia na kuna main road. Na I think kwanza hakuna nduthi, ni pedestrians, then bicycles, then nduthi ni gari. So nduthi inaweza tumia the main road, but haizi fanya hiyo ujinga ya Kenya. Cheki hiyo ujinga ya Kenya itakam kwa pavement, hiyo nonsense haiko. Nacheki 'cause unapataga hiyo ujinga ile like msee. So I don't know how we are going to do this, but next year is an ultimate test. Ruto amekuwa akispeak big every time nikimsikia na shida akisema we have to make sacrifices, we have to make Nairobi Nairobi. So I want to see the decisions he's going to make, but Ndio ikuwe successful, because otherwise wasi wataibiwa, mademu watanajisiwa, unajua hivyo.
Haya,
Hizi nonsense zote will happen because you let chaos thrive, and awezi acha chaos thrive ati juu ati watu lazima wahustle shika watu.
But Mof, because I believe it's an acid test yetu. I think the last time unaona hata juzi hii rugby, si kulikuwa na altercation ya journalist fulani, madam niliona amebebwa bebwa juu akatupwa huko. There's so much tuna need kufanya. Hata hizo access areas, nani anaenda wapi, security wanahandleaje?
Restricted areas.
Ukipata mtu at the wrong place utamhandleaje?
There's a way you can communicate. Yes.
Because vitu mob happen. There's so much, because hiyo kitu itatuonyesha mahali tutakuwa kuhost international, the whole world international, yeah.
The whole world is watching. Hata umention about Ethiopia. Lucky enough nimekuwa tu Ethiopia the other day. Mi mazee nimezoea kuona Ethiopia in a different version. But niliangalia hiyo town. Eh?
Order.
Bro, ukiangalia Ethiopia airport yao kwanza. Na ujue Morocco ilikuwa na airport kadhaa. So players walikuwa kiland. So lazima wangekuja washukie, kama ati washukie hapa JKIA, tena ndo waanze kudrive mpaka Nakuru for game. Ulikuwa kushukia Marrakesh, kuna airport Marrakesh. Kushukia Casablanca, kama game yako ni Casablanca, kuna airport Casablanca. Una get? So nadhani pia tumefail kidogo.
Yes.
So sijui na hizi strike wasa wanaamka kesho wanasema wanaweka strike. Kama wataamka siku ya AFCON waseme watu wa staff wa KAA hawaingii grao na maplayers wana arrive. Sijui itakuwaje because we've hosted international events before, najua, but AFCON ni tournament mwenye inatembelewa na millions.
Yes.
Na ukumbuke Tanzania wanataka kusurpass Kenya, Uganda wanataka kusurpass Kenya. I can give credit to Kenya for everything they've done before.
Yes.
True.
Most of the coaches, most of the teams, hata CAF officers wamekuwa hapo wanasema hospitality nayo tulisurpass kitambo.
True.
Wakenya wanajua kuuza, like ukiingia hoteli utapata hiyo service nini nini, food iko kile kitu iko sawa, fans energy engagement tunakuanga nayo tuko top notch. But concern yetu ni hiyo transport kumove, because hawezi kuwa wewe pia ndio president ama ni referee anaenda kuofficiate game ama player, tumekuwa naye kwa jam. Yes, wanakuwa na priority na escort na kila kitu, but unajua pia game ikikuwa bila fan,
But unachiki hapo sasa ndio history ya BRT system ina come in.
ABRT walituenjoy mpaka leo,
BRT tulichora Thika Road, eh?
Yeah.
Time ya Uhuru.
mpaka red,
So ile line.
Yes, tulichoraga time ya Uhuru.
Yeah.
I think tulitumia billions kuichora, unajua?
Si ndio?
mpaka rangi.
Yeah.
Yes. Alafu haiku happen. Haiku happen kwa nini? Ulicheki ujinga ili happen majuzi, ilikuwa ni Githurai. Ile wasome build stalls, wasome build stalls mpaka zikaingia kwa barabara.
Mpaka leo iko.
Kwa road, eh.
Zikitolewa, unachiki kuna watu wanaanza kuiturn into a tribal issue. It's not a tribal issue. We have to respect. Just cause unafanya biashara haimaanishi utu inconvenience. Hizo barabara sisi wote tumezilipia, si ndio? So the same thing BRT system, kitu reason ilifanya sijui kaachwa ni story ati matatu industry sijui itakufa sijui nini. If it survives, it survives. If it dies, it dies. Nacheki kuna example moja ile DJ Zack alinipeaga, sijai sahau. Alikuwa anasema ati nini vile gari zilikuja, wasee walikuwa worried not just about wase wana own horses, but wase walikuwa na chukua mavi kutoka kwa hizi like markets majuu, walikuwa wengi sana. It was a multi-million industry, multi-million dollar industry kuchukua mavi kutoka kwa cities, si ndio? Sasa ilibidi watafute job ingine. Wacheki, hakuko na mtu alikuwa like, ah, huyu msa kuokota mavi sasa atafanya
Si nikasema,
Ataenda wapi?
nini juu gari imekuja?
Unajua niliambiwa nini?
Ni unaenda tu kuokota mavi yako kwa mbele ukienda. Like that's the price of progress.
Unajua we have to people, sometimes people have to suffer, but come to the best option.
yeah, you have to, yeah.
Unaona kama Morocco nilikuwa naambiwa, nilikuwa naonyeshwa, unaona hii kitu imejengwa hapa Hockey Stadium. Hii ilikuwa nyumba fulani mzee mzee. Unacheki hii hoteli imejengwa hapa, ilikuwa nyumba fulani mzee mzee. Unacheki hii stadium imetengenezwa hapa. Bro, Morocco walikuwa na stadium kama City Stadium. Walikuwa wanakuja surrounding wanaangalia hizi nyumba mzee, gava inawaambia ni aje, shikeni hii domo ishie. Wanatengeneza hiyo stadium, wanaipiga facelift. Inakuwa stadium modern. Hizo hoteli nakwambia wamejenga saa hii zilikuwa nyumba za wasee. Msee anakuanga na nyumba yake tu nataka kuanguka, lakini hataki kupaka rangi because hataki, anataka tu kukaa Nairobi. Hata nilikuwa na wasiwasi nasema nikikuja South B next time hizi nyumba maybe vile wasee wanajenga jenga saa hii nitazipata kweli? Because gava ilisema ni aje, We have to move forward. The only way to move forward ni lazima to take action.
Yes.
Na sisi pia kumove forward, hata sisi by the way. Yes, tumelelewa na wazazi wetu, ndugu zetu, tumepanda transport. Kuna watu mpaka leo wanatumia public transport mpaka leo, kuna watu wanatumia nduthi, kuna mtu anajidrive, Mungu amembariki, kuna mtu mwingine anatumia jet nini nini. But itafika time for a country to move forward, for a country to grow, for even for you to change your life, lazima cost ziingie. That's why Mwafa anasema hizo story wase kujenga kwa barabara. Kama if do alternative solution. Wase wa embrace vitu. Unajua sometimes
Kitu fani unachiki kama vile unasema ati msee akijenga kwa barabara gava inafaa kupanda. It's not up to the government. Unajua hivyo? It sounds heartless, but it's not up to the government. Why? Hizi inconveniences kidogo umejenga kwa barabara, wase wako stuck kwa traffic. Unajua how much inasemekanaga Kenya lose billions kwa traffic. Unajua hivyo? Ile tu wase wako tu so you are causing more damage to the economy than unafanya, because the more people move easily, the more. That's why tuna build roads. Otherwise we don't build roads. If roads didn't matter, I think kwa tunazi expand everywhere. You need people to be able to move from point A to point B.
Point A to point B.
So wewe kama umejenga kwa barabara ni tunavunja, wewe enda ujipange.
Sa,
Like hiyo ni shauri yako. It's just the price of doing business.
But there's a way to do it.
Nacheki, it's a risk.
There's a way pia to do it.
Okay, endelea.
Gava inafaa do it in a way mwenye pia isikuje ika distract mtu ama ika disable mtu. Assuming mimi niko na stock yangu, nauzanga soda nini matunda pale, mimi ni mjane. Unajua sasa sema huyu ni mama mboga. Arudi tena aanze kuhangaika. Unajua sometimes unaweza kuwa umesave, umeshika hiyo senke yako mazee, alafu tena
Rudi zero, yeah.
Okay, I think ile kitu maybe tuna na hiyo ni gava inafaa kupatia watu notice.
hata na notice.
So gava ikishapatia notice,
Hata nikikupea notice mwaf, nikwambie usiingie na bike CBD. Alternative ni gani naweza fanya? Because mtaa kuna mabike. Hatuwezi kuwa sisi wote tunaendesha mtaa.
Kuna time
Unaelewa?
but kuna time mruthi zilikuwa zinaingia CBD. Kwa sasa shida ni zimeingia na hazifuati sheria.
Najua, but sasa unajua
Nduthi inafaa kuwa iko nyuma ya ndae kama ndae. Hawa nataka kupitia kwa sides. Hapa unaona robo kituambia vile unabadilisha side mirror size, si ndio?
Hata jana nimebadilisha ukweli,
Unacheki? So
ya gari alikuvunjia.
sikudanganye.
umse akitafuta sasa utapata hiyo job anaenda kudo maybe ni job ya so, si ndio? Amekufanyia damage ya pesa ngapi?
Usema buga tao tano safi.
Unacheki?
Yeah.
So haiwezi kuwa ati just cause ya nini, unajua life haikuwagi fair. So I think juu life si fair, hatuwezi kuwa ati kuna wase wanafaa kufuata rules na kuna wase wengine life inakuwaga so harsh.
Haitawahi kuwa fair.
Cheki inasemekanaga, cheki kuna hii kampani ya Polaroid cameras. Polaroid kwa zile ukichapa inatokea zzzz.
Oh.
Yeah.
I don't know how true the story is, but kuna kuwaga na story ati someone wanted to buy them out before the smartphone ikuje. Walipatiwa kwa deal ya billions, wakakataa. Wakasema billions of dollars, wakasema z. Like after 1 year smartphones zikakuja na cameras. Your company ilitoka from a billion to zero.
Zero.
That's the price of business. So just cause umebuild kwa barabara and this is your everything, haimaanishi the country has to suffer. The only thing ni unapatiwa notice. Ifai kufanya kaka vile ifanyika ya Wamatangi. Nacheki. Ukishapatiwa notice unaambiwa ni aje buda, hapo uko kwa baro. Na by this day, come rain come shine, tunaivunja.
Ufai kuwa hapo.
Alafu inaekwa mpaka kwa media. By hii siku come rain come shine tunaivunja. Oh, tunasuffer nini nini nini. Yes, unasuffer, but the country is suffering more. Kwa sasa ile congestion ukua kwa hiyo route ya Thika Road. Kwa sasa wasee wamechukua barabara.
Nice.
So kuna congestion. So inamaanisha kuna wasee walikuwa wanaishi far, wale haonani hata na watoi wao, kwa sababu unafika usiku, so it's not just even monetary nini.
Every day.
So these are all the things we have to think about.
Are we ready to have that conversation?
Tukiangalia nini vile unasema juu ya nduthi. Nduthi tukikame up na tram, vile unasema tram si ka basi, haitapiga emergency brake, itakuwa ikienda. Alafu unacheki what should happen is, to me tunaweza anza na tram ziko empty. Zile zinaenda tu zikigonga magari, zikigonga, zikigonga mpaka wase wa learn. Like, hii kitu kusema bagi karibu nayo. Alafu gari yako ikikuwa involved kwa accident na kitu kama hiyo, unakuwa fined harshly kabisa, si ndio? Before ujue kuna msee iko best Qatar kwanza, iko nini fun, alikuwa ananiambia ali make mistake. Kuna siku alikuwa na drive ndae, alafu unajua vile unafaa kustop, kuna level of high kupita after traffic light.
Yeah.
Alipita tu kidogo hivi. The next time anaona jokwa leta imekuja, naambia una o sema iko approximately 140,000 Kenyan shillings.
Yeah.
Unafikiri ataivunja hiyo sheria tena? Huyu msee alisema kwanzia hiyo siku Havunjagi sheria.
Hawezi.
We have to, it's going to be costly. Nilicheki majuzi, ilikuwa ni jana, niliona umecheki expressway wameka hizo speed ma speed nini, eh?
Yeah.
Ukipita inakuonyesha speed yako.
Mm.
So far niko sure wacharge, wataanza kutucharge, na wakianza kutucharge itabidi utakuwa ukichagua either nataka kuenjoy hii drive, 'cause expressway waga ni place ya kukanyaga mafuta yenyewe, kanyaga tu, lakini ukifika pale mbele maybe tumekata thao, tumekata thao mbili.
Mm. Mm.
You see, with that, what are we going to do? Anyone who can't afford that thao ama thao mbili atakuwa akislow down, unacheki? Na akislow down kuna less accidents, kuna, so that's the price of progress, and there has to be order, and order comes at a price. Ukicheki hiyo story ya umsa anasema gari ili extend, like nose ili extend past pahali haifai kuextend, hiyo ni fine.
Mm.
So hiyo country inakuaga ukiona tu nini zikianza kuchange, inaitwa
Lights.
lights.
Like traffic lights.
Sasa unajua hapa nikiendelea hivi I'll be in trouble, so na slow down. Kenya inakuaga unaingiza mapua, unaingiza mapua, unaingiza mpaka unacheki, yeah.
Hata ungojangi roundabout imeclear. Unaenda ukiendanga uko very impatient.
Ndio nakwambia sisi kuna kitu inaitwa tuna need kureformatiwa. Unaona, tuwekwe tu kwanza tuskaniwe turudi zero mindset
Sinakwambia ni hizo fines, ni hizo fines tu.
Ah, utaanza kusema unaibiwa tena fine.
yetu, alafu ndo tuanze kuweka.
We, nani vile Michuki alikuja wasee walilia mpaka wakaanza kumsifu. Nakumbuka vile Michuki alikujaga.
Watu walilia kwanza, alafu mwishowe watu wakashikanisha.
Oh, but sisi lazima tu learn the hard way.
'Cause hiyo time Kido, we, I think ulikuwa bado ulikuwa small sana.
Yeah, the hard way.
So vile, yes, Michuki vile alikujaga, sisi tuko tuli grow up ka wasee walikuwa nashikanaga kwa matri hivi mpaka msana hang nje.
Nakumbuka tu Michuki law.
Unakumbuka ilikuwa hivyo, bu ulikuwa unapata msee moja haga iko nje.
Yeah. Wako watu kaa 10 nje kwa mlango, mwingine ameshikilia.
Wasako msee alikuja. Nowadays it's so normal that kila mtu aga amekaa kwa matri, kila mtu amekaa kwa basi, mpaka we don't know in TZ wase bado uhang,
That's true.
Na ilikuwa so uncomfortable for madem, eh?
wacheki,
Juu kuna watu walikuwa wanafanya shughuli zao hapo.
yeah.
Watu wamefinya.
Mtu
But cheki vile Michuki,
Take advantage, eh.
anafinya.
but unacheki hizo rules za Michuki ndo zilisave smartphones zetu.
Mm.
We try kuimagine saizi na smartphone kwa matri, na saa hiyo mna
Mm. Mapinji.
Ah, unaibiwa sana.
hang, wasa ingekuwa naishi bila simu.
Lakini
Unacheki the price of progress. There has to be a price.
but so your price, are we ready? Ndio nakuuliza swali moja rahisi
Itabidi
Yes, we have to be ready.
ni, are we ready to have that sober conversation?
unaona
Because leader fulani anaweza kuwa na brilliant idea. Because sometimes mi ukaa najiuliza, our leaders wetu wametembea, even most of these leaders ama some of these leaders wamesoma huko, wameinvest kwa hizo cities.
Wamestudy huko.
By the way, unapata mtu amerudi Kenya, akiona tu jam kidogo anacha hiyo mbaya,
Anaingia wrong
Strobe light, yeah.
tuonyeshe nini.
lane.
Mbona unashindwa kuimplement? Because the problem is the tribal politics we have in this country inatu divide sana sana, tunakosa maendeleo.
Yes.
It's so sad, bro, when you go to countries ambao what leaders wanawakia wananchi wao. Yes, our leaders are doing their best to deliver, but
No, they are not doing their best, they are clowns. But endelea.
unapata mtu anakaa chini anasema ni aje, let's get rid of this transport system. Wase wanaamka kesho wanafanya press conference, sema hawa ndo walikuchagua, hawa ndo wana run biashara, hawa ni watu wetu. So unapata unajipata in a position mwenyewe una hate. Do you know how many people mwenyewe wako willing sahi ku let it go hizo vitu zao ndogo ndogo just for the country to move forward? Do you know how many leaders mpaka leo hii
Alafu Kido I think,
they're not in the system because Wakenya walikataa kuwachagua because hawa jamaa hawafurahishi ama sio watu wao?
but afu Kido pia I think we I think pia vile unaiangalia, unaangalia ni kama ita change overnight. Hii kitu inafaa kuchange so gradually you don't even notice it.
Mm.
Ukikam uanzishe BRT system, si ndio? Tuseme kuna BRT system, hii basi itakuwa kitoka hapa kutoka hapa, hakuna gari yote iko allowed kufika hapa, nini nini. Wasee bado atakuwa zile za, "Ah, mi sitaki kutumia BRT." Then unatumia leo BRT, unafika haraka kushinda ma3. Kesho unangoja BRT ya ugonje ma3.
Mm.
Kumbuka ma3 bado ziko kwa barabara, 'cause kuna wase watakuwa resistant to change, si ndio?
Mm. Mm.
Alafu inakuwa like, oh damn, hizi vitu zinakuwaga. Alafu umake sure hiyo BRT system it's so efficient that gari ya 702 waga inatoka 702, ile
Sharp.
Mm-hmm.
design ya Japan.
Yeah.
Japan chikigati kuna kitu shaitoka 702 and 2 seconds msee ikabidi apologize, unacheki?
I apologize. Yeah. Mm.
So ifike hivo before ujue wase wengi sasa wanangoja BRT, hawatumii ma3.
Wameshift kwa BRT
But kumbuka wase ma3 bado wanatengeneza do.
Mm.
Ni vile mse wa ma3 hata notice, hey, jana nitengeneza 10K,
2K, 3K.
Mm-hmm.
leo nimetengeneza 8, okay, ah, maybe ni leo. Kesho atengeneze 10K tena, the next day atengeneze 7, then the next day atengeneze 7, then 7 ni kama ikuwe normal kwake,
Mm-hmm.
I go
alafu 5 ikuja ikuwe normal.
atauza hiyo matatu.
Before ujue ameiuza.
Mm.
But the change is gradual, it won't happen overnight.
I know it can happen overnight.
So you'll do these things and uta change city without even knowing. The same thing, Leo wase watatu wa nduthi wameshikwa juu ya kupita katikati ya mandai, si ndio? Wase wanashtuka. Unajua Kenya waga sisi ni waoga. Before ujue wase wa nduthi wameanza kuzaa jui.
Nani anamwangalia?
Unapata ni gari tu ya kawaida iko mbele yako, ama ni msee mwingine wa nduthi yuko nyuma yako, kwambia weka nduthi kando tuende na wewe. Before, so una create pole pole. But if you do it overnight, tukiamka kesho tuseme kutoka kesho hatutaki matri, hatutaki nduthi, that's bad. But if you do it gradually, that people don't even notice, before ujue hakuna nduthi inakuwaga CBD, before ujue hakuna gari in overlap, before ujue hakuna
That part, yeah. Gradually, yeah.
Traffic lights na work, barabara ziko expand.
yeah, traffic lights zinawaka, wasa wanafainiwa. Kama hata vile nilikuwa nasema hiyo expressway, unaanza na hapo ile wasa wanafainiwa like ka 500 shillings, of course msee atalipa. Then the next day msee amestopishwa hapo even for 2-3 hours, imemu inconvenience, akalipa maybe 5K instead of 500. So wasa wataanza kulipa hivyo, na wasa wataanza pia kubehave pale. Msata kwa kiangalia traffic anachikia, oh, hii hapa, hii speed hapa ni hivi, hapa hakuna nini, hakuna kamera hapa, wacha ni overspeed kwa hii area, hakuna kamera, hii area iko na kamera na unacheki. So wasa watakam with ways around it, which happens in every country, but ita make our roads safer.
But we are better than other countries.
So it has to be gradual, gradual, gradual.
Ukicompare na other countries, we are better.
Ukiangalia nini, gari hizi vile tunasema juu ya Nissan, inafaa kufika level where hakuna Nissan iko licensed kutoka from Nairobi to another county. Like Nissan is for short distance. Kusichiki wase kufa kwa Nissans ni wengi sana.
Ni wengi sana tu.
Wase watazusha, but watazoea. Alafu even how you do it is kuna intercounty bus.
So watatumia nini alternatively?
Nairobi na Nakuru zina sign a deal where kuna bus ya counties ile unatokaga nayo Nairobi inakupeleka.
Itakuwa lakini itakuwa expensive sana. Imagine mimi natoka pale Bungoma, nakuja Eldoret kwanza, tena nitafute Eldoret nifikishe Nakuru.
Azi nakwambia ni pole pole, ni gradual. Like hizi vitu unafaa kuzifanya so gradually the people don't even realize. Na hii kitu naisema hivyo ni kuna time nilikuwa na watch video mse fulani wa Mlami alikuwa China, akaulizwa is China a capitalist or a communist country? Akasema I can't explain it. Akaulizwa why? Because tukiangalia hizi kampuni kama kina Huawei nini, gava iko involved, lakini they are still capitalist.
Samsung.
Ukiangalia hivi hivi, so you have to change your society to what you want it to be. You can't use formula zingine. Hatuwezi amka leo tuseme no mathrees, no boda boda, no what, but we can do such gradual things that wase watajua ni pole pole tu, pap pap pap, before ujue kitu imekufa, pap pap.
Ah, italeta chaos.
The same way na mathree. Mathree tuko tumezoea zinajaa, like ilikuwa kama mnastafiwa, mnafinyana, but siku hizi hatujui mathree kama hizo.
Mnafinyana. Yeah.
Kuna wase saizi wako wase walizaliwa like 2000, walikuwa 2 years old Michuki rules zikikuja, asa wajuagi mathree ziko zinajaa, ajui like booze ziko zinajaa mpaka unajishikilia hivi. Kumbuka sisi manini kuna shuka na kuna wase walikuwa wanapandaga Kenya bus kitambo, yuko kwa hii mlango, kondakta akikuja na shuka anaenda kwa hii mlango ingine.
Anaenda huko mbele.
Ilikuwaga hivyo. That's how una do vitu free. So things can change, I think.
Yeah, things can change. True, true.
I believe.
Gradually, gradually.
But alternative, but country yetu pia iko nyuma, unajua.
Not drastic.
Yeah.
Sio tusiongee sana. For example, sio mbaya, but ukiangalia Morocco face wako sahi. Sisi bado pia tunakama.
Yes.
Yeah.
Ukiangalia Singapore mwenyewe wanasema twende, pia wako face fulani, si tuko. Ukiangalia hizi ati
Ati yetu anga ni ujinga po. Yetu tinaitwa ujinga po.
mimi naangalia sijui anasema Singapore sijui ama nini.
Na Singapore.
So pia ita take time pia vile umeongea, na I respect that. Gradually tunaweza change because Kenya ni watu wamesoma na wanaweza implement ideas, alafu most of us pia ni watu tuko advanced in terms of technology.
Alafu pia drastic changes pia, na usisahau train of thought. Drastic change yako ni for hii month ya AFCON, BRT system zinatumika. Hatujakubali umes na AFCON. Then after AFCON tuna maintain
Ibaki watu wanaendelea kuitumia.
Watu wanaendelea tu nazo.
na the same rules.
Hata wakisema hii
Yeah.
Unacheki?
AFCON,
Yeah.
So we can do these things.
wakisema hii AFCON nduthi zisiingie tao, nduthi zisiingie tao for this AFCON. Wakisema matri zisiingie tao for this AFCON.
Yeah.
Wakisema watu watumie hii for this transport for this AFCON, itakuwa poa.
Hivyo tu.
Wakisema ni aje watu wana move around na kwenda games, mafans, nani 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 watakuwa wanatumia hii transport system, itakuwa poa.
True.
Mimi nita appreciate kuona we are moving. Do you know that one thing wasee hawajui kitu moja ni inchi ikimove mbele a step moja, hata kama ni system, technology, kila kitu, hata we una move. For example, kama ulikuwa na kibanda, utakuja upate do ya kurent ka shop.
Yeah.
Automatically kama ulikuwa unapiganga mseko kibana, ah, niaje nani, kuja kwa hiyo ghorofa imeandika Mama Sindika nini hotel, kuja hapo ndani. Sio kwa ubaya, huwa tuna move. Mimi mwenye nilikuanga hapa tao na base na hangaika hangaika na create content, nitapata accreditation, nitacover AFCON, nita make dough, nitakuja nitafute kakeja ni buy equipment.
Yeah.
Mimi nilikuwa maybe nafanyanga job but sikuwa na contract. Nitapata contract na kampuni moja imetoka majuu ama ya kutoka South Africa nipatie kazi for AFCON coverage. Mimi nilikuwa nafanyanga kazi ya security, nimekuchukulia leo kama supervisor ama consultant, nitaunda profile yangu, nitaunda job yangu. So sometimes tutakubali tu vile Mwafa amesema gradually, but sometimes pia lazima inakuja na cost,
True. Gradually, yeah. Yeah.
Yes.
na cost ni lazima tutasuffer.
Itasafa. Nakumbuka kuna siku nilienda Kisumu. Katembea kuuliza, kwani huku rada ni gani? Safi, clean, orderly. Nikaambiwa sijui kani story ati governor alisimamaga Anyang' Nyong'o. Akawika anataka kuona huko. Kaangalia huko akisema anataka kuona huko. So vitu zikakuwa cleared. Mashop, chochote ilikuwa hapo ndo maana ikatengenezwa ikakuwa bit orderly na ni safi. So vitu zingine ni possible but itakuwa ni painful but ni inaweza kuwa slow na gradual.
Very possible.
It's the price of progress.
Hebu jaribu kutumia Haile Selassie Avenue. Jaribu uone.
Sino unapata msa mkoko.
Wapi?
Haile Selassie ukianzia kwanza anzia Ring Road. Ring Road tu anzie Kariakoo. Uingie ukuje upite Kamo uingie Haile Selassie.
Rubu, vile umesema hivyo, ilikuwa ni last week.
Yeah.
Last week tulikuwa tumeenda na Zack sijui wapi. Tulikuwa tumeenda kuchukua vitu zingine. Kuna msa mkoko alikuja kwa lane yetu. Ilibidi si ndio tu nini? Na alikuwa amejam.
Msonge.
Jiko yetu wewe ujinga yako move hivi.
Au nioni?
Ilibidi tu move.
Unioni uniwezei.
Yeah.
Alafu
So vile tu umesema, cause sana is a guess Haile Selassie. Cause Haile Selassie kuna wakina Marikiti huko, si ndio?
Yeah.
Kuna chaos.
Ai.
Huko kutoka huko chini kuja mpaka huko
Huko hakuna sheria.
Jari Landis.
juu.
Huko hakuna sheria.
Yeah, kuna iri yeah.
Wacheki space ya Landis, by the way, wacheki space ya Landis. It can be one hapo City Stadium. It can be a good space for gava kuweka station ya tram. Imagine inatoa wasee wote wa Eastlands hapo. Mtu amechelewa jam nini, nampitisha either kwenda hivyo kuja ingia Nairobi West, aingie Rongai, kuna mtu itamuingiza ingie Mombasa Road, kuna mtu itamtoa hapo imuingize CBD aende West, kuna mtu itampitisha aende Kangemi. Yani we have enough space, we have enough. Ni kukaa tu chini na wasee wako sober, ni wa leaders wanataka maendeleo kwa wananchi, hataki maendeleo kwa mfuko yao, na kusema ni aje kuanzia kesho.
Ah, yeah.
Maana vile kesho unaamka unaambiwa notice nini imefungwa hapa mbio. Saa zingine pia lazima tutumie tu force. Ni kuamka tu na kuambia wasee ni aje, wale waliambia mabasi za shule wekeni basi yellow, sijui hakuna kupita 6.
Yes.
Yeah.
Sometimes force ina work. Ni kuambia
Yeah.
Yes, yes.
msee ni aje na hii nduthi yako tuna respect, unajua ni hustle yako, hatujaban, tume restrict. Operate ya wapi? Hii area.
Alafu keep left. That's Kenya.
Yeah.
Keep left. Najua hiyo tuanze tu na the basics na swanduthi.
Nadhani
Basics too, yeah.
Keep left.
sheria hazifanyi sana.
Keep left, yeah.
Sheria Kenya hazifanyi sana.
Yeah. Sino kwambia like hiyo story ya keep left. Like it's so simple.
It's so sad we are talking about our country mazee, lakini
Kwanza tukiwa watoi tunajuaga, najua wasi wangapi ugongwa na nduthi juu nduthi haija keep left. Cause uki cross barabara.
hata huyo msee wa nduthi mwenyewe anagongwa because ako lane gani?
Yeah. But wachikia wakigongwa sasa wako tayari kuchoma ndai.
Kuchoma ndai, yeah.
But ma pedestrians wakigongwa, napataka tu pedestrian anachapa shughuli yake.
Imeisha hivyo, ni ambulance unaenda umeisha.
But so kido tukimalizia, so tuambie wewe next year what are you expecting? Like the positives.
This year.
Oh, ni next year,
AFCON.
Next year, oh,
Next year.
Yes.
AFCON.
Yeah.
AFCON, yes.
Nimeona bado gava ina push push, tuko na ma deadline. So hopefully tuta surpass what Morocco ilifanya for AFCON in terms of experience, in terms of hospitality, in terms of quality, in terms of transport, alafu pia na safety.
Yeah.
Mi na expect gava ku create opportunity na
Na kulikuwa na how many like tourists from all over Africa apart from Warabu?
nasikia ilikuwa Morocco ilikuwa na kama 20 million. The whole of
So ulikuwa na Waafrika wengi sana huko?
acha nikwambie, unaona for example kama ukiangalia Morocco kuna zile nchi mwenye walikuwa wanaingia bila hata bila visa. Unaona kama Senegal, Mauritania wanaingianga huko kama raundi. Kabla
Oh.
Mm.
unaingia Uganda, unaingia TZ.
Mm. Mm.
Alafu unapata pia watu wamekuwa wakiestablish biz na language. Unapata kama sisi tumezoea na Tanzania, Uganda, ilikuwa hivyo, ilikuwa something sana.
Mm.
Alafu pia ukiangalia Morocco ilikuwa close to Europe. Alafu unacheki ndege ya kutoka Europe kuja Morocco ni kama 5K, 3K.
Mm.
So mtu afadhali aingie ile ndege ya 5K. Na sasa ukiongea hivi Morocco imepartner na hizo ma airlines za kutoka huko for World Cup. So mimi na expect pia kuona hiyo partnership. Air Uganda Airline,
Kenya.
Air Tanzania, Kenya, wana come together, wanasema ni aje, let's brand our flights.
Mm.
Sawa, mtu anaweza book na Air Tanzania, sawa, book na KQ, lakini we have to give alternative. Waangalie tickets, waangalie hizi ndege alternative tunaweza saidia wasee mafan kumove aje.
Mm.
Mfano akikuwa maybe hana game siku mbili, anaweza kimbia Mombasa, Malindi, aspend huko 200,000 arudi. Ama mtu anaweza toka leo aseme, "Wacha nione game ya Kenya, alafu kesho niende Uganda nione, alafu ingine nione ya Tanzania." Is it possible? So we need to have those all alternatives.
Mm.
Isikue nikitaka kwenda Uganda juu sina do, lazima niende na basi.
Mm.
Imagine mi nafaa kucover kesho game, nimeingia kwa basi na equipment, nifike kwa border, nipate immigration officer ni mmoja peke yake, stima maybe imepotea. By the time navuka border nafika Uganda, nimeshachoka. Why don't the government plan ikuwe ni aje wase wote wana move funds, journalist, nani ako involved AFCON, wako na alternative, the best transport, not only within Nairobi, East Africa. Kama ni flights zikatwe bei, mwambie ni aje wase, tumefungua flights za kucover AFCON, unaweza lipa 100,000 ama 50,000 ama 30,000, uko na trip zako kadhaa. Unaweza enda Uganda uone game urudi, unaweza enda Uganda either uko Mkenya, uko mtu yoyote. Haya, journalist useme ni aje, tutakuwa na flights pia zenyu at a discounted price. Nyinyi tumeweka on board kupush narrative ya Kenya, Magical Kenya, airline ya Kenya, nini ya Kenya.
Mhm.
So nyinyi mtakuwa mnaandika story, mna feature nini nini nini. On return unapatiwa voucher yako kama ni ya 50%, 40%. Sio lazima mimi nikuwe natoka home nikuja naenda kucover AFCON. Naweza kuwa nalala West kama game iko Ngong Road, naweza lala hoteli yote iko hapo Ngong Road, naweza lala Carnival because I'm a journalist na government patia a discounted price. Unaelewa? So mimi sing'ang'ane kutoka Kasa, nimebeat jam, nimekuja nang'ang'ana na fans nipate escort, hapana. So mimi na expect to see much in terms of things in operate. Alafu wase nataka nipate nao kwa ground, nataka nipate na wase professional. Sio msee ananisaidia because ananijua, ama msee ananisaidia because ati nimempatia kitu, ama because ati mimi ni boy. Nataka dem akikuja kuona game ana feel safe.
Mm.
Mtu anaweza kuja na family. Vile wewe umesema wewe enda na mtoi.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa naona buda anakuja na wife, anakuja na mtoi, anakuja na sister yake. Jamaa alikuwa anakuja na wife yake na watoi wake. Unacheki? Wasee wanakuja wazee wazito. Mimi naona steward ni mzae. Mzae ako na nywele za white. Anafanya kazi ya steward. Nataka opportunities zinakatiwa across.
Yeah. Across, yeah.
Nione Masai, nione nani, nione nani, nione nani, msee wa shule. Nione wewe umekanga home hauna job. Maybe kuna system ya gava ina favor wasee. Unapata mimi nafanyanga maybe construction. Sato siingiangi juu ya construction. Ama mimi nafanyanga kwa ofisi 9 to 5. Sato sina, siwezi ingia job, naweza pata job ya siku mbili kunishikia. Maybe mimi nilikuwa nafanyanga Concord, nimeweza kuundanga 3K a day. Naweza pata hiyo kazi nikaunda 60,000 ama 200,000 nikachange life yangu. Opportunities create mob. Huyu mama anauzanga fruits. Ni aje tunaweza mpatia ka space pale kwa study. Hata kama kwa na supply tu kwa journalist. Unajua journalist walikuwa na buffet yao, walikuwa na area yao ya kudishi. VIP wako na, yani kitu moja naweza nishangaza mwaf ni ushasikianga VVIP ama VIP ama V, yani value for your money. Like ilikuwa VIP wako na entrance yao. Nataka niseme nikikuja Kasa kuona game ama Raila Odinga Stadium, hii ni entrance ya VIP, wacha ikuwe VIP. Kama ni VVIP, wacha ikuwe VVIP. Unaelewa? But I believe government have a step up. I know they're doing much every day and night. PS nani respected, our CS, His Excellency William Samoei Ruto, they're trying to push for us to have the best AFCON. But let us do the best AFCON. Kama hawana experience, kama hawana enough resource, kama wanataka expert, kama wanataka wase wako na experience, knowledge, si mwenye tumetembea AFCON, kuna the rest, kuna watu wa Kenya wamefanya, wamecover more than 7 AFCON. Wako na best experience even than me.
Mm.
Wachukua wase walete on board for consultancy. Usi avoid kuleta msee juu anakuja kunyang'anya sembe yako, ama atachukua share yako ya do, ama msee anaweza kunyang'anya job. You know, sometimes tuko tu hapo, maybe ati mimi niko organizing committee ama mimi nasimamia hii, but sina passion ya hiyo kitu, niko hapo juu ya do.
Yeah.
True, true.
So we just have the right people. And then pia wa Kenya, this is a call out to Kenya.
Yeah.
It's time for us to show the world who we are. We're known for the love of the football. We're known for passion about sports. We're known for selling the best experience. Africa, Nairobi is known for us the heartbeat of Africa. Ule mtu anakuja Kenya for the first time, wacha apate the best experience. So Tuko wazalendo. Msee akikuja airport, kama unataka kuonesha mahali ya kubuy SIM card, muoneshe pale SIM card. Kama unataka wifi na uko na internet, mu hotspots.
Yes.
Sisi wa Morocco walikuwa na tu receive, but then mimi siku moja boy fulani ameniuliza nikienda game, ni Friday wanapikanga couscous, ni special kama hapa sema hapa biriani. Kaambia ni aje? Uko na tiko? Nikasema sina tiko. Akaniuliza kwanza, maboy yule ashaniuliza. Huyo kwanza akaniuliza, uko na tiko? Sina. Unataka kula lunch? Madhangu amepika couscous. Situishie home kule lunch ndio uende game. Msema niambia twende home tukule. Kuna mwingine siku moja mtoi fulani tukamfanyia interview akasema, are you guys okay? Do you have anything? Do you need anything? I can just call my dad. Mnataka kitu yote? Mnataka support yoyote? Like tuko hiyo open. Msee akiingia pale airport, kama anataka Uber, mwambie ni aje una request na hii. Kama anataka taxi, kwa tu fare mwambie hii. Kama anataka kwenda hoteli fulani, mpatie, anamrecommend. Kama anataka kwenda kubuy food, anataka kuexperience culture, nyama choma nini, mwambie hapa na hapa na hapa. Kama msee anataka mali anaweza swali, msee anataka mali anaweza kubuy chakula zetu, anataka kubuy culture yetu, kuvaa outfit zetu, mwambie usitake advantage, msee ni mgeni. To protect what is ours. Kama unaona msee anavunja kioo na vandalize, ana tiko na anakuja game, mcall out, mwambie ni aje bro, kesho ni game, tusiende grao bila tiko. Usikuje karibia wasee. Kama unakuja kuibia msee, usiibie msee. Ukiona msee anafanya wrong.
Na Kenya ikishindwa usianze kuvunja vitu.
Usianze kuvunja vitu.
Hiyo ni ujinga yako.
Yeah.
Morocco wali lose na waka walk out.
Like game ikianza kuna kuwaga na three results.
Yeah.
Ni either win, loss or draw.
Draw.
And you have to be ready for those three.
But kuna game ni two.
Hiyo ujinga.
Gani?
Either win or loss. Haina draw.
Yes, ikiwa knockout.
Knockout. Yeah.
Yeah, ikiwa knockout ni win or loss.
Hiyo.
So ikikuwa hapo usianze ujinga ati sasa unataka kuvunja vitu ati jua unapenda Kenya kutushinda, kwenda huko.
Alafu tusilete utribal siasa, tusilete politics kwa grao.
Siasa hiyo, politics hiyo.
Even if you support mrengo fulani, una agree na mtu fulani, hii AFCON sahi ni Kenya, sio ati ya president, sio ati ya vice president, sio ya opposition. Hii AFCON ni us for us Kenyans. Kesho mimi nikitoka Morocco nilikuwa natoka sana, naambia you guys are hosting AFCON 2027, okay we are coming. So msee akikuja hata rudi aseme ati president alipanga AFCON mbaya, atasema Kenya has the worst AFCON. But if you have the best AFCON, it opens us for more opportunities. And then inaturudisha pale kwa map.
Opportunities, true.
I know it's gonna be a hard challenge because we have a lot. Sisi kama mavijana tuko tempted. Ukiwa na mtu pale akona simu yake, unaona maybe sio wote, kuna wale watu wanatuharibia jina. But it's high time ukiona boy wako anakwambia kesho anaenda game na unatoa amepiga luku na ana ticket,
Yeah.
Tiko.
mwambie tu ni aje bro, wewe enda fan zone, enda game fan zone.
Haiwezi. Yeah.
Kama ukubuy tiko, wale wasa wana buy tiko, wana hold price, wana hack tickets, wacha ikuwe equal. Mtu anapenda passion ya ball, wacha buy tiko, wase wasikose tiko.
True.
Ni sisi tu sasa ni Wakenya, ni aje to step up, sema ni aje we are owning AFCON na it's our full responsibility. So if gava inafanya kitu mbaya, shoddy job, haifanyi vitu haraka, let's call out the government. Na kama una feel uko na information, uko na resource, uko na knowledge yote, uko nayo yote, call government upatie knowledge. Na kama kuna opportunities pia gava iweke open now. Apply for volunteer, apply for job, apply for what right now.
Mapema.
Hey, mtu ajiwenge ni aje, niko na mboka yangu 2027.
Yeah.
Kama msee anataka opportunity, for example uko na keja yako 3 bedroom iko pale Ngong Road na unaona unaweza weka BNB, gava ikusaidie ku make it easier. Kama BNB. Unajua gava inaweza create opportunities ngapi for people? Hizi ma hostels ziko hii kama hii ya ndogaje, hii hostel ya KMTC. I don't know kama by that time watakuwa wamefungua shule ama wamefunga. Zile zingine zote ziko Ngong Road. Unajua gava inaweza chukua hizo hostel ipartner na KMTC wawalipe mastude mwenye wana own hizo hostel, wale watakuwa shule kwa session watakuwa na ando. Kama mastude wanalipanga for example 3K ama 2K a year kulala kwa hiyo hostel for example, wanaweza make do because kama mtu ni journalist ametoka Morocco na anataka kuishi around Raila Odinga Stadium, anaweza ishingi hapo hostel na gava impatie transport, anatoka tu hostel akienda game. Na KMTC na make do, unajuaje itatengeneza hapo restaurant, itatengeneza kama ni bar, itatengeneza hizo hostel, mastudio ta ando, alafu na ile community inaishi hapo, watatengeneza kama ka village. So ni saa hii tu wasee wako na knowledge, wako na info, wanaweza saidia gava ku make it kitu successful. Guys, the way we call out government on TikTok and everything, let's start the initiative to make AFCON 2027 success. Kama ni hashtag lazima ita work 2027 pamoja, lazima itakuwa successful.
Start calling out government. If we can't do it now, kesho tutakuwa kwa ile kuoneshana mkono, huyu alifail, huyu alifail, fail. At the end ni sisi tulifail.
Kusata hiyo pia maybe tukimalizia robo, unaweza sema nini kwa zile raya zitaanza we can't eat a stadium, we can't eat an event? Uzamalizaje na wase? 'Cause kuna kuwaga na wase upendaga kuleta story kama hizo.
Mi nakwambia hawa watu I hope, kwanza kuna mmoja tulikuwa hapa naye at some point unashachoka nao saa zingine. I hope amesikiza kidogo tu, amesema opportunities zina come.
Yes.
Na hiyo stadium ikishatengenezwa inakuwa ni asset yenyu. Alafu baadaye the feeling, the experience watu watapata kutoka kwa hiyo stadium itatuletea more tourists huku. Because tunataka mtu akikam juu amekam kuona AFCON arudi huko kwa aseme, by the way huko ukienda kwa city kuna national park. So jamaa anajua akikam Kenya holiday atakam kuna national park kwa city. Tunataka mtu akikam AFCON, hakuji tu AFCON pekee, amekam na ameenda round Lamu, amekama ameenda round Kisumu, amekama ameenda round Kiambu, amekama watu wamespread, unaona? Ndakirudi kwao na mapicha zile, siku hizi hata si lazima arudi, ni mapicha na mavideo zile watakuwa wanachukua hapa, wanaonyeshana Kenya has a grand great experience. So watu wale wako huko wanafanya nini? Wanakam. So hizi events hutumika ku make a country attractive to people wakuje kuvisit, unaona? And that's what tunataka kuachieve na AFCON. That's why tulikuwa tunasema wacha viwanja zitengenezwe.
Yes.
Kwanza hiyo City Stadium, sijui kwa nini City Stadium haijai upgrade mpaka wa leo.
Mpaka leo inakuanga inaripaiwa mpaka leo.
Sijui kwa nini, instead of bro, grau iko pale, land iko, everything is there. Si ni kwenda tu na kupiga construction hapo na kui-upgrade, kuibomoa na kuiweka.
Interest. Interest, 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 interest.
So mimi nasema to invest on infrastructure at all levels, kama ni barabara, kama ni stadium, kama ni makeja, whatever it is that needs to be built, hizo tutengeneze railway. Train inatoka hapa mpaka Naivasha in 20 minutes. Hata 20 minutes ni mob. So that watu wako huko wanaweza kam kufanya vitu Kanairo na mtu ameenda.
Arudi zake.
To make pia country tu ikuwe poa.
Yes.
Itakuwa hard, itakuwa difficult, but pia importantly more. So leo tunatengeneza hizo hardware, tutengeneze software. Attitude. Hakuna kitu nijamisha kama umekaa, alafu unaona dere wa matria na kulandiza na tupio maganda hapo.
Ay, so bad, so bad, so bad.
Yeah.
Area hata itupe, unaona mali kuna manyasi, kuna ni land tu empty. Hiyo ni poa kuzina kama na kwa fertilizer. Lakini kuitupa kwa barabara, mtu kaka ametema mate kwa road. Watu wana misbehave. Mtu anafanya vitu hawezi fanya kwa nyumba yake.
Mi nishaona gara inakulamiwa alafu inatema nje ya basi kwa barabara jo.
To change software. Exactly. To change software. Morph ni software. Software yetu. La sivyo unaona na hii kitu bado tuongele. Unaona ile story ya ule Mrussia vile alikuwa anafanya madem. So watu waliingilia madem sana. Tu always tukumbuke wanasiasa wetu ndo wao wa Russia, sisi ndo wao madem.
Yeah.
Yeah.
Damn, okay. So imekuwa ni episode 617.
Big up, man.
Oh, umefanya jo tunataka kuvisit Morocco. Just sijui msee unafaa kwa the ambassador mpaka
Mzee.
Brother, Morocco na ambassador anafaa kutafute akupeleke huko full trip.
umepigilia. Unafaa kutafuta. Jo, umei market design because I can see it in my mind
Yeah.
Na ujue kitu moja mwafata hujaguzia wewe, umesahau kuguzia.
and I can feel the experience.
Ase wana sell culture yao. Tulijipata tunabuy nguo zao. Because vile mtu amevaa na ka smart. Where did you buy this? Anakuambia Madina Market. Food. Wanakuuzia food yao. Wanakupatia chai. Chai huko ni free, hata ukienda kwa duka mtu ako kwa duka anakunywa chai, anakuambia kunywa chai. Chai wanakupatia kila mara. So nadhani pia sisi ni opportunity kusell culture yetu, food yetu, because tukisell tuna sell to the world.
Okay.
Ile vitu zitabaki hapa after AFCON imeenda itakuwa ni yetu, sio ya His Excellency William Samoei Ruto
Yeah.
Very.
ama hii government itakuja kusema sisi tulitengeneza hii. Hapana. It's high time wa Kenya to call the way tunakolanga out to the government, wamefanya hii na hii na hii. If your brother anaingia tao kuibia watu, ana plan kuibia watu wakati AFCON anafanya job na haja qualify kufanya job, sema tu baadhi gava ilipea bro yangu job na huyu jamaa hata, ama unapata mdosi wako ako kwa hiyo committee na hata hajui anything about football, hana knowledge about security, mcall out tu.
Okay, najua kitu moja imenibamba ni nimelearn kitu fulani, kuna kitu umesema mpaka saizi tunafaa kunaita Ruto Hughes.
Ati?
Hughes.
Yeah.
His Excellency William Samoei Hughes.
Yeah.
Yeah.
Ramadan episode, by the way.
Yeah.
Tuko kwenye mfungo.
Watu
Episode ya kwanza ndani ya Ramadhan ama?
hapana, mwafu kwanza kuna mtu wetu muombia Saum Makbul.
Umepiga nyingine?
Zi.
Mafanzo iko nini mazee wa Saudi, Middle East?
Inamaanisha nini?
Ramadhan Mubarak, yani Ramadhan Karim.
Ramadhan Mubarak.
Oh, okay.
Unafaa watumie mafans wako mazee, waambie wakikula tende watukumbuke kwa dua, maombi.
Ramadhan Karim.
Okay.
Ambia ama watu wako Qatar leo bro.
Dunia mzima pia iko almost, hata imebaki dakika kama 7.
Kwanza hata time ya kufungua imefika bro. Ika.
Alafu wale wenye wanapitia pia challenge, unajua Ramadhani
Kwanza nini mkifungua nyufuata sayansi, unajua according to sayansi nyufungua vibaya, 'cause nyufungua kama umekula rice.
aje? Hapana.
Si
Kuna procedure, ni wasee tu.
zizi kile namaanisha ni blood sugar. Wachikigi vile nyu fast hivi unapata mnafaa ku lose weight, na kunini, but utapata wasee wengi aluzige weight 'cause akifungua ni pilao.
Yeah. Wana feast. Wana feast.
Si hata ukifist nyama hakuna shida, ukifist as long as si fried chicken, si ndio? But ukifist goat, vile mnapendaga goat, hakuna shida. Lakini ukifist rice, mandazi, hizi mashuge zinafanyaga hii time yote ile ulikuwa umefast, ikikamtu mwili yako haikusaidii na chochote, 'cause bado like immediately umetoka from like very standard blood sugar to voof.
Inakuwa mbaya.
Una understand?
Yeah, you're right.
So inafaa kwanza na hizo manyama manini manini, alafu
Una break kwanza na maji, maziwa, tende kidogo, una break
Na tende.
yes, alafu sasa tende si waga ni sugar ma?
kidogo.
But kidogo ni moja.
Tende naturally. Tende naturally.
Natural sugar moja ama
Tatu ama.
Haijalishi jo,
mbili ama tatu.
Iko sawa hiyo.
hata ukule maembe vuf, sukari ni sukari jo.
So kitu unafanyanga ni haufai kurush. Unajua first of all mtu wa break Ramadan ndio ana break ati juu ya food.
Food.
Fasting inamaanisha una break, una fast from bad habits. Una fast to ask for blessing. It's a holy month ambayo kila kitu unafanya inatripliwa in terms of blessing. Una fast, yani God akurahisishie mambo zako. Au fast juu ya kukula. That's why unaambiwa ukibreakfast unafaa una breakfast na community.
Yes.
For example, kama hapa kuna Muislamu anakaa hapa, anafaa kwa sababu amegonga mlango, ambaye aje majamaa, come to fast, come to breakfast. So una celebrate na wasee. Alafu pia ukisha breakfast kama ni hiyo tende, maji nini, unafaa una relax. Either unapiga mtu machai unapiga, and then unakula ile chakula iko available. Kama ni hiyo unasema rice kidogo, nini maragwe, nini nyama kidogo. But how breakfast juu uko na buffet.
Yeah. Asi mi kile nilikuwa nasema ni now for 'cause kunaweza pata kuna Muslim anatuwatch unatumiaga hii month ku lose weight, alafu atakuwa kifast na lose weight, so anafaa kujiuliza,
Because anakula vitu mob.
Anakula vitu mob.
Hapa angalia mtu anakula.
si hata kula vitu mob inakuwaga pia order, like tuseme unaweza kula rice nyama, unaweza kula rice nyama, na hiyo tende mnasema.
Order.
According to science unafaa kuanza na nyama, so protein kwanza, 'cause protein huchukuaga very long time kudigest.
Kudigest.
So by the time unaleta carbs, carbs lazima zikuje after protein, so blood sugar yako haita rise.
Alafu ndo unakula.
Unacheki? That's why unacheki hata hiyo tende kama naitetea nitasema z according to mimi tende niko sure imekuwa imefanywa for generations, but don't start with it. Anza na hiyo maziwa 'cause haina sugar, ruka kwa nyama, then enda kwa rice, malizia, malizia, malizia tende,
But kama sasa una nyama, kama una nyama, kama una nyama
But mwaf,
malizia tende huko mwisho. Tende inafaa kuwa mwisho, ndio
tende wagani ya energy, eh?
ndio ina
Alafu si ati watu wana feast on tende.
nakwambia inafaa kuwa mwisho.
Ni mbili tu ama tatu ukienda sana.
Waga tu ya mbili tu na maji. Kwanza maji na mbili na tatu kama ni mob.
Na tende mbili tatu.
Alafu after hiyo prayers, ukishapiga prayers unarudi ndio unaweza
Inakuanga hivyo.
Okay.
kula kidogo kidogo.
Yeah, but unajua inakuwaga an opportunity ya kulearn hizi vitu.
Leo nilikuwa nimefast.
Wewe una fast lini bana?
Nasema ina fast.
Wewe una fast, tuna fast nawe Monday.
Una fast lini bana?
Yeah, tunaweza fast.
Una fast.
Yeah, tunaweza fast alafu tufanye nawe blood sugar test tuchekio.
Ina tuko rada yako.
Wewe uanze na tende, mi nianze na nyama tuone.
Mwafa amekataa story ya tende.
Weka, tuweke.
Uone utaona blood sugar yako iko.
Actually Mwafa, hebu angalia, hebu pata time yako enda search about dates.
Dates.
Naturally kuna ile natural sugar. So dates ukiangalia hata recommendation mob ya madoc na manani wanakurifanga ukule kama ni mtu na mashida shida ya maskari nini nini.
Dates. Dates.
But date inakuanga inatumika for breaking the fast because inakusaidia wewe the whole day umekaa.
Energy level iko chini.
Ehe, ni ku breakfast.
Inarudi. Yeah.
Sio ile ati unaweka sahani mzima ya tende unakula.
Yeah.
Okay.
That's why ukienda mosque unapata mtu anapewa tende tatu mbili.
Alafu najua kwa robo tende inamaanisha kitu tofauti.
Unajua, lakini pia unajua inasaidia area fulani.
Hiyo sasa hiyo anajua hiyo ukipiga ile smoothie.
Ile smooth ya tende na ndizi.
Unachanganya ndizi na maziwa kidogo na njugu.
Hey, wekelea mko, karibu, hey.
Tena unaenda mishoni.
Hey,
Unasukuma masafa hapo mbaya.
Mwafu mbona una lick lips hapo ninakuitry leo.
Sinaona jo, naona tu hapa mko tu zile za tumetoka from fasting to yeah?
Feasting.
Yote tunasema saumu makbul.
Tunasema Ramadan Mubarak to Muslim brothers who are watching, sisters as well around the
Yeah.
Yeah.
world.
Iko nene.
Iko nene.
Iko nene. Iko nene.